Inaweza lipuka ndani mwako saa yoyote ile, hata watu washangae.
Anything evil can come upon you. Anytime until people will be surprised.
Tumekaa naye hapa, mbona ameanguka pale? Ni nini?
We were with him here. Why has he fallen there?
Ni uchungu, chuki.
It is bitterness, hatred.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana umerudia dhambi,
Because you've gone back to sin.
umerudia dhambi, kuchukia jirani yako.
You've gone back to sin, hating your neighbor.
Wewe ulisamehewa hata ukaponywa, lakini leo una jirani yako humpendi.
You are forgiven, you are healed, but today you have a neighbor whom you do not love.
Mungu anachukua uzima wake.
Now God takes his life.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio akamkuta tena Bwana Yesu, akamwambia, rafiki, umekuwa mzima, usifanye dhambi tena, yasije yakakupata makubwa zaidi ya haya.
So he found him again and told him, friend, you become whole, sin no more. Let something greater than this comes upon you.
Ndio kitu cha kulinda uzima wako na amani yako na baraka zako.
So something to take care of your life and your peace and your blessings.
Umepona, umeongozwa njia ya baraka ni kumtolea Mungu, alafu rudi uchukie, useme zaenda wapi?
You are healed. You are guided. The way to blessings is giving to God. Then now you hate. And you say, where does it go?
Hata useme changu sitapeleka tena kwa umoja, basi umemkataa Mungu aokoaye.
And you say, I will not take to the unity. Now you refuse Jesus who saves.
Haleluya!
Hallelujah.
Umerudia dhambi,
You've gone back to sin.
umerudia dhambi, basi ndio utaona umaskini unakuja, ni biashara zitaharibika.
You've gone back to sin. Then find that poverty comes. If it's business, it will go down.
Hata kama ulikuwa na mema gani, utaona yanapotea, maana aliyekupa hayo mema ni Mungu,
Whatever goodness you had, because it's God who gave you.
na umekataa Mungu, umerudia dhambi.
And you've refused God, you've gone back to sin.
Tusomee Yohana hii, Yohana 5.
Read to us John. John 5.
Yohana 5.
John 5.
Silaha ya kulinda uzima ulioupata, baraka ni amani nyumbani mwako na mkeo na mumeo, ni kulinda neno.
The armor to guard the life and the peace you got in your home with your wife and your husband
Sasa
is now to guard this word.
Mungu anasema tii mumeo, penda mkeo, uwe na amani.
God says, be submissive to your husband, love your wife, have peace.
Sasa kukaa kwa neno hilo.
You abide in that word.
Tusomee,
Read unto us.
anza mstari wa pili utaendelee.
Start from verse 2.
Anza mstari wa
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na hao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika lile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wake wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, "Wataka kuwa mzima?" Yule mgonjwa akajibu, "Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu." Yesu akamwambia, "Simama, jitwike godoro lako uende." Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Now there is at Jerusalem by the sheep market a pool, which is called in the Hebrew tongue Bethesda, having 5 porches. In this lay a great multitude of impotent folk, of blind, halt, withered, waiting for the moving of the water. For an angel went down at a certain season into the pool and troubled the water. Whosoever then first after the troubling of the water stepped in was made whole of whatsoever disease he had. And a certain man was there, which had an infirmity 38 years. When Jesus saw him lie, and knew that he had been now a long time in that case, he saith unto him, Wilt thou be made whole? The impotent man answered him, Sir, I have no man, when the water is troubled, to put me into the pool. But while I am coming, another steppeth down before me. Jesus saith unto him, Rise, take up thy bed, and walk. And immediately the man was made whole, and took up his bed, and walked. And on the same day was the Sabbath.
Haleluya.
Hallelujah.
Hilo kwamba ni birika litibuliwe, wa kwanza aingie.
That it
Yesu anasema mimi najua hayo yote, lakini mimi nakuuliza, wataka kuwa mzima?
is the water to be troubled for one to get in. Jesus says, I know, but I'm asking you, do you want to be made whole?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi unaweza kuwa humu unakosa mema yako,
So you might be here missing your good
maana waongozwa kwa jambo, lakini wewe una lako wataka hivyo,
because you are led in something, but you have your own that you want.
wataka mhubiri akuongoze vile unavyoona.
You want a preacher to lead you the way you feel.
Amen.
Amen.
Ndio hivyo unavyoona vyote umevifuata, lakini kuna neno unapewa hapa.
So you see the way you followed, but there's a word you are given here.
Enda omba hivi, enda amini hivi, enda tenda hivi.
Go and pray like this. Go and believe this way. Go and do this.
Wasema lakini wajua.
But you say, but you know.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuto kuongozeka, kutotii.
Not receiving leadership and not being obedient.
Basi Yesu akajua hayo, hata akajua huyu rafiki huyu.
Then Jesus knew that this friend, whatever delayed him here,
Kilichomchelewesha hapa ni mtu mwalimu.
he's a teacher.
Amri imewekwa naye anafundisha wale walioweka
A law has been put, and again he's putting the one who put the law, the prophets who put the pool, that when the water is troubled, he who will step in first to be healed.
manabii waliombea kisima hiki, maji yakitibuliwa, atakayeingia wa kwanza apone. Yeye anaona walikosea,
He feels that they were wrong.
wangeweka watu wa kubaptiza watu maji.
They could have put people who